Pengine kuna sheria ambayo inaweza ikamfunga kwenye swala zima la pesa, malipo, faini?
Hapana, hakuna sheria yoyote ambayo inaweza ikamhukumu. Sema sisi watu wa media, ushirikiano wetu mkubwa na watu ambao wanafanya branding ya vitu mbalimbali ni kama ushirikiano wa kimahusiano. Kwa hiyo inapotokea mtu mmoja anapobehave tofauti na mtu mwingine kutokana na taswira hiyo hiyo ya kimahusiano, tunamuona ni mkosaji. Kwa sababu wale watu wangeweza kumfanyia interview na wasingemwomba malipo yoyote. Wanataka kujua tu yeye amelichukuliaje tukio hili na anatoa nini gani, pongezi gani au max gani kwa uandaaji huo. Basi ilitosha. Lakini yeye alivyokuja kuignore na kuona kama vile ni jambo la kipuuzi, sisi ndio tunamuona yeye sasa ndo mpuuzi. Kwa sababu yeye sio mkubwa kama hiyo media.
Okay.
Hiyo media inaweza ikaposti habari leo ikakaa miaka 20. Yeye miaka 20 ijayo inawezekana asiwepo. Lakini pia hawezi kuwa na jambo ambalo litadumu miaka 20 kama hiyo media japo na udogo wake ikiposti habari.
Sawa, kwenye hili hapa pia tunatamani pia ulieleze. Tumeona kwamba vijana wengi sana nowadays wanapambana sana kutimiza ndoto zao, na ndio maana wamefungua online media kwa ajili ya kuweza kujiajiri pia. Situation kama hii hapa inamtokea kijana ambaye ni mpambanaji na of course anaweza sikate tamaa, lakini kuna namna ambavyo moyo wake umeweza kuvunjika kwa mtu mkubwa kama yule ambaye alitarajia kwamba pengine angempa hiyo content kwake ikawa kama ni moja ya CV kubwa sana. Kwenye hili hapa sasa mshawasiliana na Madam Rita moja kwa moja kutaka kufahamu kwamba kutoka hadharani na kuomba radhi?
Kwanza Madam Rita asitoke na mambo yake ya BSS huko kuleta kwenye media. Media ni jambo lingine kabisa. Mambo ya BSS, mtu anaimba unamwambia wewe umeshindwa, nenda kalime, wewe unafaa kwenda kucheza ngoma, asilete kwenye media. Media ni industry ambayo ndio maana kwenye misimamo ya serikali media ni muhimili unayejitegemea. Yaani media ni muhimili unayejitegemea na serikali inatambua hilo. Sasa yeye asitoke na mambo ya mambo yake kwenye BSS ya kuignore wale underground, akafikiri kwenye media kuna underground huo. Haya mambo aliyazungumza Hanscana, alisema wakati anafanya shooting na wasanii wako watu walimuona yeye kama ni promoter wa mtaani. Lakini baadaye hao hao ambao walikuwa wanamuona yeye ni promoter wa mtaani leo hii wanamlipa mpaka milioni 20, 25, 30 kwa ajili ya kuchukua video zao na kuzipost. Kwa hiyo same apply na Madam Rita. Kwanza na disappoint vijana kwa sababu hii ajira ya media ni ajira kubwa kuliko bodaboda, ni ajira kubwa kuliko ajira nyingine yoyote, kwa sababu inabeba sura nyingi. Inabeba sura za kijamii.